Na basi kutoka kwa Collins Shitiabai tunakwenda moja kwa moja hadi Eldoret, kwani chanjo ya HPV kwa wasichana wenye chini ya umri wa miaka 10 inazinduliwa hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu John Wanyama anazungumza na wadau katika kaunti hiyo kuweza kupata kujua zaidi mikakati ambayo itawekwa kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanaolengwa wote wanafaidika na chanjo hiyo. Kwako Wanyama.
Na Mwanahamisi, wamezindua rasmi zoezi hili hii leo. Dakika chache zilizopita tumeweza kuona mkewe na gavana wa kaunti hii ya Uasin Gishu akizindua rasmi shughuli hii leo, na wanasema kwamba wote ambao wanalengwa katika kaunti hii waweze kujitolea kwa wingi, waweze kuenda na waweze kupewa hiyo chanjo, licha ya kwamba wengine wanatilia wasiwasi kwamba huenda chanjo hii si salama kwa watoto, lakini wao wanasema kwamba iko salama. Na chanjo hii, unajua kwamba saratani ni jambo ambalo ni janga katika taifa hili, na wanawarai na kuwasihi wote ambao wana watoto wamefikisha miaka hiyo, basi wajitokeze leo waweze kuenda katika uwanja wa Huruma kupata hiyo chanjo. Hakuna haja niandike na mate na wino upo, pengine tuzungumze na mke wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. Habari ya leo na asante sana kwa mara ya kwanza kupata fursa hii kwa Sema na Citizen. Pengine ni nini hasa mmeweza kufanya leo na ni nani wanalengwa katika kaunti hii ya Uasin Gishu? Wasichana ni wangapi?
Okay. Leo tuna launch a vaccine ya HPV, to a vaccine that will prevent cervical cancer, na tunalenga watoto 27,000 katika kaunti yetu, na ya muhimu sana ni kwamba walimu katika mashule zetu wamefanyiwa ile inaitwa sensitization ili waweze kueleza watoto umuhimu wa hii, na pia health workers wamekuwa sensitized. Kwa hivyo kilichobaki tu ni kuongea na wazazi ili waweze kukubali ya kwamba watoto wao wakuwe vaccinated ili wasaidike katika hali ya saratani ya njia ya uzazi.
Naam, pengine hali wazazi wengi wanatilia wasiwasi kwamba huenda si salama chanjo hii.
Wengi kweli wanaogopa kwa sababu ya mambo mengi ambayo inasemwa, lakini tunaambia kwamba chanjo hili ni safe kwa sababu imetumika katika nchi zingine na imeweza kuonyesha matokeo mazuri. Kwa hivyo tutaendelea kuambia wazazi ya kwamba kitambo chanjo iletwe katika nchi yetu ya Kenya, research imefanywa ya kutosha ya kuhakikisha kwamba iko salama na watoto wetu. Kwa sababu so tutaendelea kuambia wazazi ya kwamba wasiogope, wawache watoto wapewe chanjo ili waweze kusaidika kwa hali hiyo.
Naam. Naam, asante sana. Pengine tuzungumze na waziri pia wa afya, pengine uweze kutueleza katika kaunti ya Uasin Gishu ni akina nani haswa mnalenga na umeweza kuwahamasisha wazazi vilivyo kuhakikisha kwamba wanawaleta watoto kupewa hii chanjo?
Asante sana Wanyama. Tumewaeleza kama vile First Lady amesema, tumewaelezea walimu na lengo letu kuwaelezea walimu ndio waweze kupata wazazi. Hatungeweza kuongea na wazazi wote, lakini tuliona jinsi rahisi ya kufikia hao watoto ni kutumia walimu wenye wako na hao shuleni na pia wapeleke hiyo information nyumbani. Tuko na hizo chanjo kwa hospitali zetu zote za kaunti na tunalenga watoto wa miaka 10. Na hii chanjo ni ya muhimu sana, kama mnajua tumesema inazuia cervical cancer na imeonekana kuwa inaweza zuia aina 40 ya causative organisms ya hiyo cancer. Na tunasema asante kwa national government kwa kutupatia hiyo chanjo, na tuna roll out kwa sababu iko na umuhimu ya watoto wote wenye wako wasichana wote. Na pia kwa sababu tunajua saratani ni kitu yenye iko na inatusumbua sana, ningeomba pia wamama waende pia wapimwe, wasingojee tu kuwa watoto wao pia wakipeleka wachukue tu opportunity pia wapimwe kwa facilities zetu, waone kama wako na cervical cancer.
Naam.
Hii ni kitu yenye inaweza fanywa mara moja kwa mwaka kwa wamama, na tungewaomba waendange kwa hospitali.
Naam. Naam. Na pengine hii chanjo wengi wanauliza wanalipa ndio waweze kupewa hii chanjo?
Hii chanjo imeshalipiwa na serikali yetu. Sasa mtu tu anapeleka mtoto wake Na anapatiwa chanjo na alafu anapewa instructions. Wakianza si mara moja, anaanza kwanza, alafu tena baada ya miezi 6 mtoto anahitajika apewe tena chanjo.
Naam, asante sana. Pengine wale ambao wanahusika na idara ya elimu, wewe ni msimamizi wa elimu katika eneo la Turbo, umewahamasisha wanafunzi katika sekta yako ambao wanalengwa sana kuhakikisha kwamba wanapewa hii chanjo?
Yeah, nataka kusema kwamba hii program we have been in partnership with the county government for 1 month. Our teachers have been trained. They are fully aware of this program and we are in support. And yes, as the CC has said, the issue of parents and denying, having fears, we are really, really sensitizing them because cancer is a threat to lives in this country.
Thank you.
So we are very, very committed. And I want to say that even when the school closes, we are still going to support this initiative.
Naam, mwisho kabisa, waziri wa mazingira, ni nini hasa pengine unafanya nini kuhakikisha kwamba watu kwako wanaweza kujitokeza na kupewa chanjo hii?
Asante sana. Kama vile mwenzangu amesema, sisi kama kaunti tunashirikiana hasa idara yangu na yake, kwa sababu tunajua idara yangu ni ya mazingira na tungependa watoto wetu wawe katika mazingira safi, na mazingira sio tu usafi ambao tunashughulikia hapa, pia mazingira ya kiafya. Kwa hivyo tunafanya kazi pamoja kuona ya kwamba hawa watoto wamepata hiyo chanjo waweze kuzuia huu ugonjwa. Kama vile tunavyoona ni kwamba watu wengi wamepata ugonjwa huu. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuzuia itakuwa bora zaidi, ili kizazi kijacho hawatapata shida kama ambayo tuko nayo wakati huu.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Hawa ni viongozi ambao unasikia wanasema kwamba wanawarai tu wazazi ambao wana watoto wa umri wa miaka 10 waweze kufanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanapata chanjo hii, angalau kujikinga na jinamizi ambalo limewahangaisha Wakenya, jamii, jinamizi ambalo ni la saratani. Lakini kufikia hapo basi, wacha tuchukue mapumziko kiasi tu, lakini usibanduke ulipo popote mtazamaji, kwani tunarudi kukupasha katika yale ambayo yanajiri katika taifa hili sehemu mbalimbali. Usibanduke.